Tukiwa tunaendelea katika sehemu ya 22 ya msimu wa pili wa Kahaba Mzoefu, basi nichukue fursa hii kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kuendelea na utamu wa simulizi yetu bomba kabisa ya Kahaba Mzoefu. Basi na kabla hatujaendelea mbali zaidi, napenda kukukumbusha tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Basi tutaendelea pale tulipoishia, ambapo tuliishia pale ambapo nilikuwa nimelala kitandani, kukawa na mzagamuano, nisijue hata nimezagamuana na nani kutokana na ulevi ambao nilikuwa nao. So nilivuta kumbukumbu ya kilichotokea saa kadhaa zilizopita, nikakumbuka usiku ilipigwa mechi ya nguvu sana, na hii ni baada ya kukurupuka usingizini, na tatizo nalo ilikuwa ni tatizo. Swala la kupiga mechi halikuwa tatizo, ila tatizo ambalo lilikuwepo ni mwanaume ambaye nilipiga naye mechi ni nani. Basi niliamua kumfunua ili nimuone. Asalala, nilishangaa sana kuona alikuwa ni baba yangu mzazi, ndiye nimelala naye na yupo kama alivyozaliwa. Mbaya zaidi amenikumbatia na hogo liko ndani. Huenda baba alijua ni Tatu, ndio maana alikuja kumla. Nilishasema moyoni huku nikimsukuma baba taratibu ili ajichomoke nitoke kabla hajaamka, maana akijua tu nimelala naye atajua nimefanya kusudi, na venye tabia yangu ya umalaya anaijua ndio balaa. Basi nilizidi kuomba asiamke, pia nikaendelea kumsukuma taratibu. Bahati nzuri nilifanikiwa na akalala upande wa pili. Bila kupoteza muda nikashuka kitandani, nikachukua viwalo vyangu na kukimbilia chumbani kwangu. Baada ya kufika nikaanza kulia, ni baada ya kuona sehemu zangu za siri zimechubuka na damu zinatoka. Vyovyote vile ilikuwa najua tayari nimeshamwambukiza baba virusi vya ukimwi, baba yangu kipenzi ninayempenda. Nililia sana kiukweli, bora hata ingekuwa nimemwambukiza virusi kwa njia ya wembe, sasa ngono, baba na binti. Baada ya kama lisali moja hivi niliamua tu kunyamaza, maana ningelia machozi ya damu, ukweli ungebaki pale pale. Nilimpigia Tatu na kumuuliza vipi, tangu aondoke jana aliwasiliana na baba? Akajibu hapana, yeye simu yake ilikuwa imezima chaji na ndio maana, na hapo ndio maana anawasha sasa hivi. Basi kusikia vile kwamba hawajaongea nilishukuru kimoyomoyo, kwa hiyo moyo wangu pia ukawa umetulia. Nikamwambia akiongea naye basi aseme ameondoka asubuhi. Uzuri Tatu alikuwa ni mwelewa akakubali. Basi nilikata simu nikampigia mchungaji, tukaongea mambo yetu wenyewe, kisha nikakata simu. Ile naiweka tu simu, sauti ya baba ikasikika ikiniita. Hofu ikanijaa, sikujua ananiitia nini kiukweli, maana da, we Jusi, bado umelala au? Kusikia hivyo kidogo hofu ikanipungua, basi nikamuitikia na kumwambia kuwa nakuja. Haraka nilivaa nguo zangu, nilivua nguo ambazo nilikuwa nimevaa asubuhi ile na kuvaa nguo zangu nyingine, kisha nikaenda sebuleni na kumkuta anaangalia zake uchambuzi wa magazeti kwenye TV. Nilimsalimia kwa heshima zote, akaitikia salamu yangu na kuniuliza vipi mpaka saizi hamna chai, pia Tatu ameenda wapi? Nilishusha pumzi ya nguvu bila yeye mwenyewe kujua, maana nilikuwa najua tu kuwa amelala na mimi. Basi nilimjibu na kumwambia kuwa mama mdogo Tatu amepigiwa simu asubuhi kuwa bibi yake amefariki, kwa hivyo ameenda zake kwao. Oh jamani, sasa mbona hakuniamsha ni mumewe? Alisema baba. Nikamwambia huenda aliona umechoka. Baba hakuwa na neno lingine tena zaidi ya kutaka nimpe namba ya Tatu, nami nikaamua kumpa, ila mwisho hiyo namba ilikuwa ni 66, mimi nikamwambia baba ni 99, lengo wasiwasiliane kwanza, hii issue ipoe ili iweze kusahaulika. Da, hapatikani aisee, alisema baba baada ya kumpigia Tatu na kukuta hayuko hewani. Baba kwao ni kijijini sana. Aliwahigi kuniambia kwamba network kule ni shida, yani mpaka akupigie yeye. Niliamua kumdanganya hivyo baba ili tu aache kupiga. Ah, okay, basi nitampigia baadaye. Ngoja kwanza niende zangu kazini. Sawa baba. Kwa hiyo unaondoka bila kunywa chai? Usihofu mwanangu, mimi mjeda, nitakunywa tu huko huko. Aliongea baba na kuondoka. Huku nyuma nilimpigia Tatu nikamuuliza namba ya baba anayo? Akasema hana, nimpe. Basi naye nikamtajia namba yake ya zamani ambayo huwa hatumii kabisa, ili naye akimpigia akute hapatikani.
Hapa sasa nikawa na amani kwenye moyo wangu, nikaendelea na majukumu mengine ya usafi humu ndani, na saa 6 ya mchana iliingia SMS kwenye simu yangu. Basi niliamua kuangalia ni nani. Huyu anataka nini jamani? Mbona hivyo lakini? Niliongea peke yangu baada ya kuona ni Dominic, mwanaume aliyenipenda kwa dhati enzi hizo, na hapo bado nilikuwa bado mbichi kabisa, hata kabati langu halijaguswa. Licha kuongea hivyo, lakini SMS ilikuwa bado sijaifungua. Yani huyu mwanaume, ila kwa pesa jambo. Niliongea na kuifungua ile SMS. Justina, bila shaka umzima wa afya. Leo ni siku ya furaha kwangu, kwani nimekutafuta siku nyingi sana bila mafanikio. Mimi naitwa Dominic, yule mwanaume aliyekupenda kwa dhati sana. Kwanza niombe samahani kwa kumtuma mke wangu siku ile aje afanye vurugu. Haikuwa dhamira yangu, ila mzee Bahati ndiye alinishawishi nifanye hivyo, akidai we ni mhuni tu. Lakini nilipokuja kupona nilikuja kujua kwa kuona SMS za mapenzi kwenye simu yake ambazo alikuwa amekutumia wewe ili uwe wake, mimi nipigwe chini. Kiukweli niliumia sana na urafiki mimi na yeye ulishaisha. Hata mke wangu nimemwacha, maana naye niliwafumania naye. Saizi niko peke yangu na mwanangu tu, naomba uje, niko peke yangu na wanangu tu. Nilikuwa naomba uje nikuoe uwe mke wangu wa ndoa tu walee hawa watoto. Nakupenda sana babe. Niko tayari nakufanyia chochote kile, hata ukihitaji ndege nitakununulia. Yaani kwako nimeoza mazima. Ungekuwa karibu ningekuimbia wimbo huu mtamu. Do you believe in love? Hey, how many craze it could be, baby. Jamani. Hapa kuna wimbo mzima ambao Juice alikuwa anaimbiwa, unajua. Basi hivyo ndivyo ilivyosomeka SMS hii ya huyu mwana baba, na kiukweli nilijikuta na mwaga machozi mengi sana. Mazuri alikuwa amenifanyia, kasoro mimi tu sikuwa mwaminifu kwake. Licha ya yeye kunitetea kuwa sio muhuni, lakini ukweli ulikuwa umebaki pale pale, nilikuwa muhuni mpaka nilikuwa naingiza wanaume kwenye chumba chake. Hata mimi nakupenda Dominiki wangu, niko tayari unioe. Niliongea na kuikisi ile SMS kwenye simu yangu. Baada ya kuikisi SMS kwenye simu yangu, niliamua kumpigia kabisa tuongee. Lakini hata kabla haijaanza kuita simu ile, nilipoangalia mpigaji alikuwa ni mchungaji. Mwanaume anayetaka kunioa niwe naye. Yaani wakati mimi napiga na simu ikawa inaingia hapo. Anayetaka kunioa niwe naye na ananipenda sana, na mpaka sasa ameshanihonga nyumba na pesa zaidi ya bilioni 1. Nilipokea simu ya mchungaji akaniambia kwamba washenga wanakuja kesho asubuhi, kwa hiyo nimwambie baba yangu, na kisha akakata simu. Du, hapa sasa kazi ipo. Nilijisemea moyoni na kumpigia Dominic. Sekunde 5 tu simu ikaanza kuita. Babe, wow babe, jamani umeamua kweli unipigie, alisema Dominic baada ya kuipokea. Nami nikamjibu ndiyo babe, nilimisi sauti yako. Oh, asante sana. Sema namba yako sikuwa nayo. Hivi nilikutana na yule dada yako Salma, ndo amenipa. Oh, sawa babe, nimeona SMS yako. Ukweli na mimi nakupenda sana, ila kama kweli na wewe unanipenda, basi ukubali tu masharti yangu. Nilimwambia hivyo maana nilikuwa nataka niwe na ndoa mbili, yani moja Dar es Salaam na ya pili mchungaji, na wote wasijue, nijue mimi tu. Baby, mimi nakupenda sana, niko tayari kwa lolote. Wewe niambie masharti yapi hayo? Wala sio makubwa, ni hivi. Huku Tanga mimi na biashara zangu. Kwa hiyo nataka ukinioa, nitakuwa nakuja huku nakaa wiki kadhaa, kisha narudi Dar. Pia nataka tufunge ndoa huko huko Dar. Hata kwetu usijitambulishe, yani mimi sitaki wajue kabisa, sawa? Nilimwambia hivyo naye akanijibu, oh baby, kuhusu hilo we wala usihofu kabisa. We kesho njoo tu tuongee vizuri, pia tupime afya zetu, maana naogopa ukimwi balaa. Lo, yani nilivyosikia tu swala la kupima afya nilichoka kabisa, nikaamua kukata na simu yenyewe, maana aliniudhi eti. Yaani yeye anawaza kupima tu. Muone kichwa chake kama paka la Zimbabwe. Sasa unaweza kuendelea basi kunisikiliza na unaweza pia kuendelea kufuatana na mimi kwa kusubscribe channel yetu. Lakini pia kabla hatujaenda mbali zaidi, nikukumbushe tu kuna vitu vingi vizuri utavimisi endapo utakuwa haujasubscribe channel yetu. Okay, so tunaendelea na simulizi yetu.
Okay, tunaendelea pale tulipoishia. Huyu naye vipi? Yeye anaongea tu habari za kupima. Nilijiongelesha baada ya kukata simu, lakini sekunde 10 hazikuisha tangu nikate simu, alipiga na niliwaza nipokee au nisipokee. Nikaona bora tu nipokee nisikilize anaongea nini, maana ashanichefua. Baby jamani, mbona umenikatia simu au umechukia? Aliongea maneno kwa sauti ya upole sana baada ya mimi kuipokea. Salio jamani, jamani, basi tukimaliza kuongea nitakutumia pesa. Shilingi ngapi utanitumia? Afu sina gari. Nilimuuliza na kumwambia sina gari ili nalo anipe ni baada ya kuona habari za kupima ameshazisahau. Oh, pesa ni milioni 10 tu, pia gari nitakununulia Noah, sawa? Sawa, ila pesa kidogo mbona. Pia gari gani hilo la kimaskini hivyo? Mimi nataka kama lako, Bigon XD 84. Nilimwambia hivyo naye akaniambia kwamba usihofu baby, mimi Noah nakupa hii itakuwa ya kutembelea ukija huko Tanga. Ila da nitakununulia BMW Q S73. Pia hiyo pesa ya vocha tu, sawa baby? Kidogo nilifurahi kusikia hivyo, basi nikaanza kumuuliza ndoa tufunge lini. Lengo la kumuuliza ili niweze kujua, ili niweke ratiba zangu vizuri, maana huku Tanga naolewa pia. Hivyo nakuwa na ndoa mbili, mabwana wawili. Aliniambia kuwa ndani ya siku 4 kila kitu kitakuwa tayari, pia ndoa haitakuwa na watu wengi sana, pia itafanyikia Zanzibar na sio Dar. Kiukweli nilifurahi mno sana kusikia hivyo, na swala la nyumba sikuacha kumuuliza, nilimuuliza na alinijibu kuwa ataninunulia nyumba mpya kabisa na uwanja karibu na uwanja wa ndege huko. Hapa sasa furaha yangu iliongezeka maradufu mpaka nikatamani angekuwa karibu nimpe 0714. Basi tuliongea mambo kadha wa kadha, mwisho akaniambia Noah jioni ya leo itakuwa imefika Tanga, pia pesa milioni 10 ya vocha atanitumia mida hii hii. Dakika 7 mbele tukaagana na simu zikakatwa. Wow, I love you Dominic. Nilipiga kelele kwa nguvu baada ya Dominic kunitumia milioni 10. Ukweli mwanamke, hata ungekuwa ni wewe ungepiga kelele jamani. Milioni 10 inaingia, Noah jioni napata, nyumba napewa mpya, pia ananinunulia BMW new model. Unashindwaje kufurahi kwa mfano? Basi bwana, mimi nikamtumia message ya asante na akajibu poa poa. Basi mimi nikaenda zangu kula kitimoto kwanza, maana naipenda mno. Nikiwa njiani naelekea kula kitimoto, nilikutana na mdogo wangu anarudi, anaburuza begi huku analia. Nikamuuliza kulikoni? Akasema eti amefukuzwa shule, ada imeisha na baba amesema hamlipii tena kwa sababu shuleni hawi wa kwanza, yani yeye top 10 kumi bora ya mwisho. Da, nilichukia sana mpaka hamu ya kula kitimoto ikaniisha. Nikampokea begi tukaanza kurudi nyumbani. Njiani akaanza kuniomba kama nina pesa basi arudi shule. Nikamuuliza ni shilingi ngapi, akaniambia ni milioni 4 dada, na nikichelewa nitakosa mtihani. Alijibu basi kwa vile pesa kwangu sio shida, nikampatia simu akatoa milioni 9 zote ziwe zake. Pia nikamwahidi jioni kumpa Noah mpya ile inayotoka kwa Dominic. Alifurahi mno mdogo wangu, akanikumbatia na kuanza kutoa machozi ya furaha, maana alikuwa haamini kabisa. Basi ikawa hivyo, nikamwambia akatoe hizo pesa pia anunue kitimoto la kuzidi, atanikuta tu nyumbani. Alienda kutoa hizo pesa na mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaanza kufungua begi la mdogo wangu ili nione anachosomaga huko Zanzibar, maana ndiko anakosoma. Ajabu, nilipofungua tu zipu nilishangaa sana kuona picha zake za uchi nyingi akiwa na Freddy. Ha! Mwanaume ambaye niliwahi mkata uume wake, pia nilimuibia pesa zaidi ya milioni 450. I say, unajua nilichanganyikiwa sana. Alafu cha kushangaza alikuwa na uume wake wakati mimi nilimkata kabisa. Au so yeye nini? Nilijiuliza huku nikiendelea kuangalia moja ya picha ambayo inaonesha Ninili kwa uzuri. Huyu ni yeye kabisa. Sasa mbona maajabu haya jamani? Nilijipa jibu kuwa ni yeye baada ya kuona alama kifuani ambayo niliwahigi kumng'ata tukiwa kule South Africa. Kwa nizirudishe kweli mdogo wangu, akija nimuulize vizuri wameonana wapi hawa? Niliongea nikizirudisha zile picha mle kwenye begi lake na kufunga zipu. Baada ya kama nusu saa hivi mdogo wangu Jeni aliweza kurejea na alirudi na vyote nilivyomwagiza, huku pesa zake akiwa ameziweka kwenye begi.
Swala la picha sikumuuliza kwanza, nilitaka nianze kumpeleleza kwanza nione atasemaje. Basi tulianza kula zetu kitimoto na ndizi tukiwa tunaendelea wenyewe, akaanza, unajua dada, shuleni kwetu wanabana balaa, yani kutoka tunabaki tu tuko hapo ndani. Hapa sasa akawa amenirahisishia kazi yangu. Ilibidi nimuulize, sasa shemeji yangu inakuwaje? Baada ya kumuuliza swali lile, mdogo wangu alicheka sana. Alicheka mwenyewe kama mazuri vile. Niambie sasa mdogo wangu, Niambie dogo lake, au hayupo nini? Nikazidi kumdodosa na akazidi kucheka tu na kusema kwamba nilikuwa naye lakini nilimpiga chini kwa sababu hana hela, yani nikiomba pesa tu ananipa buku. Akijitahidi sana akanipa buku mbili. Sasa mimi ningempeleka wapi? Saizi ninaye mpya ila sio wa Tanzania. Hapa ndipo nilipokuwa napataka. Kwanza nikajifanya nampongeza ili afunguke zaidi. Hongera sana mdogo wangu. Hey, unajua umevuka boda wewe. Ah, shem lake nchi gani huyo? Jamani dada, asante. Shemu wako kwao ni South Africa. Ameniambia anaitwa Freddy na saizi yuko zake Zanzibar. Kuna issue anaifuatilia. Ameniambia kitiki tu tunaenda wote South. Pumbavu wewe, kumbe huna akili mwe wewe. Na umeona ujinga wako. Sasa hizi picha utamuonesha baba ili aone ujinga wako? Unaofanya huko? Kumbe ndo maana hataki kukulipia ada. Niliongea kwa hasira ili kumtisha Jeni aache ujinga wake, maana huyo Fred mimi alishanifanyia umafia na anajua nilikufa. Sasa mdogo wangu naye anataka adanganywe kama mimi, mwisho wa bakwe. Baada ya kuongea hivi, mdogo wangu alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha eti hatoenda na ataacha kuwasiliana naye. Nikamuuliza huyo mpenzi wake alimsimulia historia ya nyuma na kwenye maumbile yake yukoje. Lengo la kumuuliza hivi ni kutaka kujua tu kama hayo maumbile yake ambayo niliyakata kwa mikono yangu. Basi mdogo wangu kuwa akajibu kuwa ndiyo dada, alinisimulia kuwa yeye kwao wako mapacha wote wa kiume na wenzie walimkata na mwenzie walimkata ninilie. Basi mpaka hapo nikawa nimejua kuwa kumbe siku ile nilimkata pacha wake Fred na wala sio Fred mwenyewe. Mdogo wangu akaniambia na vingine vingine, lakini bahati mbaya havikuwa na umuhimu sana kwangu. Cha mwisho nilimuuliza tu kuwa huyo yupo hoteli gani huyo Fred, yani huyo mpenzi wake. Akasema yuko AGF Hotel karibu na airport. Basi nikamwambia inatosha, sasa ukome, la sivyo namwambia baba. Mdogo wangu akaahidi kuacha ujinga na kuzingatia masomo, lakini licha ya kuahidi hivyo, moyoni nilijiapiza ni lazima nimuue Fred tena kwa mikono yangu, na asubuhi haifiki. Je, nitafanikiwa kumuua Fred tena usiku huu? Basi endelea kufuatana na mimi katika simulizi hii, na ukizingatia nina pesa za kutosha zaidi ya bilioni, tuone kama pesa kweli inaweza kuna kitu ikashindwa. Usiache kusubscribe, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.